Huenda kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akazuiwa kuwania urais kwa tiketi ya chama chake iwapo hataafikiana na uongozi wa chama cha Muungano wa Azimio la Umoja. Tume ya uchaguzi nchini IEBC mchana kutwa imefanya kikao kulijadili hatma ama kujadili hatma ya Musyoka aliyetangaza kuvunja uhusiano wake na Azimio baada ya kukosa kuteuliwa kama mgombea mwenza wa Raila Odinga katika mchuano wa Ikulu mwezi Agosti. Na kama anavyotuarifu sasa Seth Olale, kufikia sasa chama cha Wiper hakijawasilisha kwa msajili wa vyama vya kisiasa Ann Nderitu ilani rasmi ya kujiondoa kutoka Azimio.
Hatua ya kiongozi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kusitisha shughuli yoyote ya kisiasa kwa muda baada ya kutangaza kwamba anawania urais katika uchaguzi ujao na chama chake cha Wiper inatokana na maamuzi muhimu yatakayowasilishwa kutoka kwa afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa na vilevile tume ya uchaguzi nchini IEBC kuhusu hatma yake ya kuwa mgombea urais. Kulingana na ripoti za ndani katika afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini, huenda Kalonzo hataruhusiwa kuwania urais kupitia chama chake cha Wiper. Hii ni kutokana na mkataba wa maelewano uliotiwa sahihi na vyama husika kwenye mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya, ikiwemo chama cha Wiper. Kulingana na mkataba huo wa maelewano wa vyama husika, hakuna chama chochote chini ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya kinaruhusiwa kuaga mrengo huo miezi 6 kabla ya uchaguzi mkuu na vilevile miezi 3 baada ya uchaguzi mkuu. Hii inamaanisha kwamba Kalonzo ana uwezo wa kusimama kama mgombea urais wa chama cha Wiper iwapo mahakama kuu itatoa agizo hilo. Aidha, kulingana na mkataba wa maelewano wa vyama husika kwenye muungano wa Azimio, chama cha Wiper ni mojawapo ya vyama chini ya Azimio, na kwa hivyo mrengo huo hauwezi kuwasilisha wagombea wawili wa urais kwenye uchaguzi mkuu.
Leo ni leo.
Kulingana na undani katika afisi ya usajili wa vyama vya kisiasa nchini, hii ina maana kwamba kwa chama cha Wiper kuaga rasmi muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, basi kinapaswa kujulisha usimamizi wa muungano huo pamoja na afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini kupitia ilani maalum ili kuanzishwa kwa shughuli hiyo ya kuondoka. Wakati huo huo, makamishna wa tume ya uchaguzi IEBC wamefanya mkutano hii leo kuhusu suala la Kalonzo la kujiwasilisha kwa tume hiyo kwa mgombea urais na chama chake cha Wiper, ambacho vilevile ni mojawapo wa vyama vinavyoleta pamoja mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya. Tume hiyo itafanya mkutano tarehe 23 mwezi huu na wagombea urais wote waliopitishwa katika ukumbi wa Bomas.
Kwenye mkono wako.
Hayo yakijiri, imeripotiwa kuwa kiongozi huyo wa Wiper amekutana na mwenzake kutoka chama cha KANU Gideon Moi nyumbani kwa Kalonzo eneo la Yatta, kaunti ya Machakos. Seth Olale, Runinga ya Citizen.